The Playlist.
Mimi the MVP, half man half amazing, LilOmmy. You already know. Na Shilole amekuja na ngoma mpya kizazi kabisa, yupo na ASLAY. Inakuwaje?
Ani sana kabisa brother kaka. Tell me, tell me, tell me.
Kizazi.
Yeah, sana.
Barida eh?
Ni kama hivyo unaona tunapata upepo wa bahari huu hapo.
Eh.
Yaani hapo kuna upepo wa bahari behind, alafu tunapata kipupwe chenyewe, yani tuko vizuri.
Eh. Chenyewe cha moto. Kizazi kabisa.
Yeah.
Wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Valentine's Day.
Yeah.
Mlicelebrate vipi? Mlisherehekea vipi?
Mimi na mume wangu tulisherehekea vizuri, tulifanya tu tusigombane hata kidogo yani.
Mm. Eh.
Ehe, yani nitaka yani nisimkwaze asinikwaze.
Eh.
Tufurahiane, tufurahi mapenzi, tuenjoy kila kitu. Kwa hiyo tulienjoy kupitia chakula, tukaenjoy kushare mazungumzo.
Mm. Mhm.
Yani tumeenjoy vitu vingi ambavyo vilikuwa so romantic.
Eh.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Sana.
Kwa mara kadhaa umekuwa pia unachora tattoo. Though last time kuna tattoo ambayo uliichora ukaifuta. Hapa tena nimeona kama kuna michoro michoro. Umechora jina lake?
No, mimi hii michoro ya siku nyingi bro.
Mm.
Yeah, labda kwa sababu ni sometimes navaga maprova nini.
Mm.
Lakini
Kuna kama jina kwa chini hapo.
jina la hili jina ni Shish Baby.
Ehe.
Yeah. Alafu kuhusu mume wangu, of course nilimchora zamani, yupo.
Mm. Eh.
Yeah.
Okay. Haujawahi kuitangaza hiyo tattoo?
Nilishai kuipost alafu nikaifuta.
Mm. Oh yeah.
Lakini inajulikana ipo. Ni kwa sababu ni kwa ajili yake za special, kwa sababu iko sehemu ambayo ni special pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Mara nyingi umekuwa mstari wa mbele pale ambapo zinapokuwa zinatokea shughuli, misiba kwa wasanii, especially katika misiba.
Yeah.
Mfano msiba wa Agnes Masogange ulikuwa mbele sana katika kusaidia na vitu vya namna hiyo.
Ndio, ndio.
Juzi pia hapa kwa Godzilla umekuwa mstari wa mbele sana, unaenda sokoni unanunua nyanya, vitunguu, nini, unaenda unatoa misosi, unahakikisha vitu vinakuwa sawa. Lakini ile Agnes Masogange ya mwaka jana actually ilikuwa ni kama vile hukupendezeshwa na baadhi ya mastaa wasanii wakija katika shughuli kama hizo wanakuwa wanaweka ustaa mbele,
Yeah. Yeah. Yeah, wanasahau tu.
hawashiriki katika shughuli na vitu vya namna hiyo. Hii ya Godzilla ilikuwa bado iko hivyo hivyo, ndio maana ukaonekana tena unaenda sokoni unachukua vitu na nini na nini, au ulivyoongea mara ya mwisho iliweza kuleta labda mabadiliko kidogo?
Hamna, yani huwezi kumbadilisha star akajirudisha nyuma.
Mm.
Hiyo ni kila mtu ambavyo the way alivyoumbwa na the way ambavyo anavyojitune.
Mm.
Mimi sijajitune hivyo. Kwa mimi nimezoea kuishi maisha yangu ambayo vyovyote ninachokiweza kukifanya ninakifanya.
Mm. Yeah.
Let's say kwenye msiba wa Masogange.
Mm.
So, Masogange alikuwa rafiki yangu sana.
Yeah.
Yaani mpaka dakika za mwisho.
Yeah.
Alafu isitoshe ikatokea kafariki.
Mm.
Hivi kweli utaacha kumsupport mwenzio mpaka kwa kuhakikisha ameingia katika nyumba yake ya kudumu?
Mm.
Utamwacha?
Hauwezi.
Lazima ushare kwa kila, yani hata kama wanasemaga kwamba maiti haisemi, lakini inaona kila kitu.
Mm.
Kwa nilikuwa nataka aone kwamba yani Shishi alikuwa rafiki yangu, lakini mpaka dakika ananihakikishia kwamba mimi ni rafiki yake wa upendo kabisa. Ananiacha nimekaa sehemu salama nikiwa yani pasipokuwa na matatizo yoyote. Nimejitolea kwa ajili ya jambo lake kuhakikisha kwamba Agnes anapumzika salama, yani hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka yani sijui ni kwa bei, kuna vitu ambavyo unavifeel kwa watu ambao wanakuwa ni marafiki zangu na wajua vizuri.
Mm.
Yani sasa nikikaa tu somewhere alafu mshikaji wangu yani labda tuseme labda yuko hospitali tayari tunasubiri aje kuletwa nyumbani aagwe, mimi niko tu baba nimekaa na kunywa watu kama vile wasanii wanakikaaga wanakaa vijiweni.
Mm. Mm.
Sawa, yani sehemu ya msiba afu kunakuwa na kinatengenezwa kijiwe pembeni tena.
Pembeni tena watu wanapiga vitu.
Sometimes sasa mimi naona bora nikae nishughulike na shughuli za kijamii kwanza.
Eh. Mhm.
Yale mambo ya kijamii yakiisha kwa pale, unajua hata wale amini wanajamii ambao wanawaoneni nyinyi kama mastaa marafiki wa marehemu, wana wenyewe pia wanatamani kuwaona mkasaidiana kazi ndogo ndogo ambazo ziko kwenye mazingira hayo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mfano kazi za jikoni za kina mama. Sasa mimi sio mama, mimi ni mama, najua kupika, lazima niwasaidie hata wao pia wajifeel proud kwamba mtoto wetu alikuwa akiishi na watu vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Ya hiyo ndio ambayo inanifanyaga mimi niweze kufanya hivyo.
Sasa kwa Godzilla, baada ya kuwa umeongea vile mara ya mwisho, ilionekana kama unalalamika, lakini ilikuwa ni kama wake up call, kama kuwakumbusha watu kwa eh.
Nilihisi wataamka lakini bado kwa uchache sana, kama asilimia zilikuwa 100 basi ni asilimia 92 ndo yani asilimia 8 ndo zimebadilika.
Eh.
Kwa hiyo bado ina maana kuna asilimia kubwa sana haijaleta exchange kwangu. Yani bado sijaona. Mimi nataka nione kina dada wote.
Oh yeah.
Yani mastaa wakifika sehemu ya matukio, sio tu msiba, no.
Master. Mm.
Hata kwenye shughuli ya mwenzio kuwa mstari wa mbele ndio unatakiwa msaidie hapo.
Mm. Oh yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yaani usikae nyuma nyuma sana ukawa busy unachezea simu Instagram, ungekuwa unataka kuchezea simu ungebaki nyumbani kwako. Kwa hiyo mtu anapokualika sehemu inabidi uende ukazingatie kwamba hapa niko na nafanya nini. Kama msibani kuna shughuli ndogo ndogo za kujishughulisha. Kama ni kwenye masherehe basi jitoe na wewe. Yaani wewe kwa mfano labda unaolewa blaza yangu Omi. Hivi kweli mimi nitakaa hapo nimekaa tu na nyimbo zinachezwa, nishindwe kuja hata kukusupport na mimi nikacheza nyimbo za nyumbani kwetu nikahisi kwamba brother anaoa ninafurahi. Mpaka uanze kumuinua mtu. Sio sawa.
I connect, eh?
Yeah.
Sawa. 4 days ago ulipost picha, actually ilikuwa ni kama video clip ambayo ilikuwa inakuonesha wewe unatokea katika hiyo. Actually ulifanya naye Godzilla ya King Zilla, Zilla ni balaa, na ukasema mwanangu mwenyewe long time Zilla, pumzika kwa amani nigga.
Yeah.
Kipindi hicho Kazuena Kembamba.
Yeah.
Unakumbuka nini?
Yaani nimekumbuka kipindi hicho bwana Zilla. Unajua Zilla mimi mshikaji wangu. Watu wataweza kusema tu sasa hivi kwamba kwa nini nimesema sasa hivi, hapana. Vitu ambavyo vinapita nyuma huwezi kurudisha tena sasa hivi.
Yeah.
Kwa mfano kama hata hiyo video umeona mimi nilikuwa mwembamba, ni bado kadogodogo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni support yangu pia kubwa kwake kwamba ningemkatalia kufanya mimi nikuwa video queen kwenye video yake angejisikiaje? Lakini mimi pia nilijitolea kwa sababu nataka msanii mwenzangu asogee.
Yeah.
Hiyo ni support kubwa ambayo niliifanya.
Oh yeah.
Na ambapo huwezi kusema tu kama anahitaji kulipwa, hapana.
Oh yeah.
Nadhani watu waliona ile video, wengine hata walikuwa juu kama mimi nishaye kushiriki. Kwa hiyo nimewaonesha kwamba ni tunatakiwa tuwe hivyo.
Yeah.
Yaani Godzilla nyimbo yako ilikuwa nadhani ya pili hivi. Ya pili ya tatu kutoa.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo mimi pia nilikuwa na mchango mkubwa kwake na mara nyingi nilikuwa nikisupport kazi zake kama hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Hivi karibuni actually ilikuwa ni kama Januari 31 hivi, kulikuwa kuna kukutana kwa wasanii pale Leaders Club na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Yeah. Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao walikuwepo ni wewe, na uliongea pale, kulikuwa kuna wasanii wengi, alikuwepo Wema, alikuwepo Diamond na wengine kibao.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pale ulivyoanza kuongea wewe uliongea mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo uliongea ni kama vile ulikuwa unamshauri au unamwambia mdogo wako Diamond akitaka kufunga ndoa afunge ndoa na Zari. Na wakati huo kulikuwa kuna taarifa kwamba Diamond labda atafunga ndoa na Tanasha and stuff like that. Watu wengine wakaanza kuona Shilole hajaibariki au hajakubaliana na uamuzi wa Diamond kumchagua Tanasha na arudi kwa Zari. Kwa nini ulitoa ushauri kama huo mbele za watu pale mbele yake?
Kwanza cha kwanza, Diamond mimi namuweza. Ni kaka yangu ambaye tunaheshimiana na tunataniana sana. Kuna romance nikaanza kuzisikia kwamba Shishi amepewa nafasi ya ongee mbele ya mkuu wa mkoa alafu anasema. Kiukweli ni kwamba pale tulianza kabla hata ya mkuu wa mkoa hajafika. Ilikuwa tu ni sehemu ya kama changamsha genge.
Ah.
Wasanii tu wenyewe. Kwa hivyo mimi nilikaamua tu kutumia kile watu wengine wacheke wafurahi, lakini ukweli ni kwamba maamuzi ya mtu kumwoa mtu fulani ni yako kwake mwenyewe. Mimi siwezi kumpangia Diamond mtu wa kumuoa. Anaweza hata asimuoe Tanasha, akamuoa mwanamke mwingine kabisa tofauti. Kwa hiyo hizi zingine zinakuwa tu ni changamsha genge, mambo mengine afanyaje yaendelee. Na vile vile na simu mwenyewe anajua kama sister ananitania, ndio maana hawezi kumind.
Eh. Ah, kwa hiyo ule ushauri wako wewe hata haukuwa serious kihivyo.
Kuna vitu anavichukua vingine anavifanyia kazi.
Kwa mfano ushauri gani ulishamwambia akafanyia kazi?
Yaani unajua kuna vitu vingine sometimes mtu labda nilikuwa napenda labda ile kapo, lakini sasa imevunjika, huwezi tena kuilazimisha kuirudisha. Lakini by the way pamoja na yote wale ni wazazi.
Oh yeah?
Ya, kwa hivyo huwezi kujua ya mbeleni.
Eh.
Ya.
Unaizungumziaje couple ya Diamond na Tanasha?
Mimi naona wanapendeza, wanapendeza.
Oh yeah?
Ya, wanapendeza sana.
Kizazi kabisa.
Ya, sana. Saizi namuona anapendeza sana blaza, amenyoa ile cutting.
Eh.
Yaani yuko vizuri.
Eh.
Nimefurahia.
Kizazi kabisa.
Yeah, yeah.
Tarehe 4 Novemba mwaka jana ulipost picha ya Queen Darleen na ukasema shida wangu, ukamtarget Queen Darleen, siku ndo zinaenda hivyo ndugu yangu, fanya uolewe, wadogo zako tushaolewa, yani nyie mmeshaolewa, wewe umegoma kabisa kuolewa, happy birthday.
Yeah.
Baada ya kukutana na Queen Darleen, au labda alikufuata DM au WhatsApp au labda alikupigia simu, ushauri huu wa Queen Darleen kuolewa aliupokeaje? Labda ulipata feedback, na kwa nini uliamua umeelezea hapa katika Instagram?
Inarudi pale pale. Yaani familia ile of course, yani wote tuko tunaelewana sana. Darleen anaweza kunitania mimi kwa chochote. Kwanza mimi Darleen simuiti Darleen, tunaitana Shida. Yaani wote tuna matatizo, majina yeye shida, mimi shida. Sasa ni changamoto tu pia ambayo nimeweza kumpa, huenda akawa anahisi labda akiolewa labda kuna vitu vingine vita drop down. Kumbe Nilikuwa namwambia tu kwamba Darlene of course muda umefika, ni mkubwa Darlene of course kwangu. Darlene ni mkubwa. Lakini nilikuwa namuelezea kumpa ujumbe na kumuishi katika birthday yake. Yaani afurahi, lakini kuna kitu kidogo akiweze kukiingiza, maana ndoa ni jambo la heri kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na mimi pia nitafurahi kumwona Darlene ameolewa.
Oh yeah.
Yeah.
Amekuchana hivi karibuni kishapata mchumba?
Yeye ameniambia naye mchumba, usijali, lazima nitakufurahisha.
Yeah.
Yeah.
Ndani ya mwaka huu.
Yes, I think.
Kizazi kabisa. Ile siku ya uzinduzi wa Haji Manara katika moja ya hoteli kubwa hapa tulikutana, na of course kulikuwa kuna mastaa kibao, lakini wakati wa lile tukio la kwenda kama kuimimbia birthday pale mbele na nini, ikabidi watu wote wa join pale pamoja.
Yeah.
Lakini Februari 11 ulipost picha ambayo ilikuwa inakuonyesha wewe unaongea na Babu Tale, na hiyo picha ukasema Babu Tale hapa alikuwa ananiambia sitaki mashtaka yoyote, komaa na mumeo, kila ndoa ina matatizo yake.
Yeah.
Kwa nini ni kama vile mashtaka ya ndoa yako unayapeleka kwa Babu Tale mpaka ukaamua kuishare hii?
Nilichukua tu the way picha ambavyo inaongea. Ni picha kama inaongea. Mimi narudia tena, mimi ni mtu wa utani sana. Kwa hivyo hata of course sometimes tunaweza tukagombana, mimi Tale ndo aliniozesha mimi. Umeona? Kwa hivyo sometimes kuna mgongano ya hapa na pale, waga ipo. Hatuwezi kusema eti hawa wanaishi hawajawahi kugombana, hapana. Kwa kuna some issue sometimes zinatokea, unamfuata dad, bwana kuna hiki na hiki na hiki. Hivyo yani kwa nilichukulia kama hivyo, lakini sio kwamba eti sisi ni watu wa matatizo sana, hapana. Yaani picha tu iliweka ilikuwa inaongea kama vile kuna kitu ananiambia cha kusisitiza sana.
Oh yeah.
Nadhani uliiona. Hiyo ndio niliweza kuitumia.
Yeah. Lakini ni kweli pia wewe unamfuata, unamuuliza naye.
Yeah, sometimes vitu kama hivyo vipo kwa sababu si baba anakuwa ni mtu wa familia pia, yuko pamoja nanyi hata kama kuna jambo kama hivi nimwambia nataka kutoa ngoma, anakushauri, kwa utamfuata utamwambia.
Oh yeah.
Yeah.
The Playlist.